Kukosekana kwa Mayele Aziz Ki, kocha Nabi atoa tamko zito. Bakari Nondo Mwamnyeto apigilia msumari. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Sasa kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho siku ya kesho Jumatatu wanatarajiwa kushuka kwenye dimba la Mkwakwani mkoani Tanga kuvana na kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga. Sasa kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Yanga kinatarajiwa kumkosa striker wao nambari 1 kwenye kikosi chao kwa maana ya Mkongomani Fiston Kalala Mpele Mayele ambaye amejiunga na kikosi cha DR Congo nchini Cameroon kujiandaa na mchezo wa AFCON dhidi ya kikosi cha Gabon. Lakini pia wanatarajiwa kumkosa kiungo wao Burkinabe Aziz Ki Stephen ambaye pia tayari amekwisha kuwasili na kujiunga na kikosi cha timu yake ya taifa ya Burkina Faso ambayo inajiandaa na mchezo dhidi ya Cape Verde, mchezo pia wa kufuzu michuano ya AFCON, michezo yote miwili ikitarajiwa kupigwa siku ya Juni 18 mwaka huu. Sasa kufuatia kuwakosa nyota hao wawili, kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi leo hii amezungumza na waandishi wa habari kuelezea hali ya kikosi chake kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Azam FC, lakini pia akizungumzia uwezekano wa kuwakosa Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki Stephen unaweza wapunguza kasi kwa kiasi gani, na hichi ndicho ambacho alikisema kocha Nasreddine Nabi. Anasema tunayo furaha kubwa kuwepo hapa kwa ajili ya mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC. Tumefika leo kwa maana ya leo Jumapili, lakini tutafanya kila jitihada kutetea ubingwa wetu tuliouchukua msimu uliopita. Mayele na Aziz Ki wataukosa mchezo wa fainali kesho dhidi ya Azam FC kwa sababu wameitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Tarehe ya mchezo wa fainali kwa maana ya kesho inaingiliana na tarehe za michezo ya timu za taifa, lakini ilishindikana kubadilisha kwa sababu ya changamoto za kiratiba. Imefanyika jitihada kubwa kuwabakisha wachezaji wetu kwenye mchezo huu wa fainali, lakini imekuwa ngumu kwa chama cha soka cha Kongo pamoja na Burkina Faso kukubali maombi yetu kwa Mayele na Aziz Ki, na kama klabu tuna wajibu wa kuheshimu tarehe zilizopangwa na FIFA kwa wachezaji wetu kwenye majukumu ya kuwakilisha mataifa yao. Napenda kuwahakikishia mashabiki wetu kwamba kesho tunakwenda kupambana na tunaamini wachezaji wetu wako tayari kujituma kwa nguvu zote kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu. Hicho ndicho ambacho amekizungumza kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia huyo. Lakini kuhusiana na maandalizi kwa upande wa wachezaji, nahodha wa kikosi cha Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto naye alikuwa na haya ya kusema. Nitanukuu kile ambacho amekizungumza, anasema tunakwenda kukutana na timu ngumu kwenye mchezo wa kesho wa fainali, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuwakabili Azam FC na kutetea ubingwa wetu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza nahodha wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini bonus ni kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans jioni ya leo walipata nafasi ya kutembea kwa maana ya kukagua uwanja ambao unatarajiwa kutumika kwa ajili ya mchezo huo wa fainali ya kesho pale Mkwakwani, ambapo pia kilipata nafasi ya kufanya mazoezi mepesi baada ya kuwasili huko Mkoani amini jijini Tanga. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.